Klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imewataka mashabiki wake kutokuwa na haraka ya kumwona mchezaji wao Alikiba akiitumikia kikosi cha timu hiyo katika mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wa usajili wa mshambuliaji Alikiba, mashabiki wengi walitarajia kumuona uwanjani mchezaji huyo ambaye pia ni msanii wa muziki akifanya vitu vyake akiwa katika uzi wa Coastal Union, lakini mambo yakawa kinyume. Hadi sasa Coastal Union imecheza mechi tano, kati ya hizo imeshinda mechi moja, imetoka sare tatu na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga. Hapo ndipo kocha wa Coastal Union Juma Mgunda anapowatoa hofu mashabiki wake.
Alikiba ni mchezaji wa Coastal Union, amesajiliwa Coastal Union, amesajiliwa kwa uwezo wake wa kucheza. Tuna zaidi ya mechi 30 mbele za mashindano, na hakika vile muda ukifika Ali atacheza tu, kwa sababu Ali ni kati ya wachezaji ambao zaidi ya 12 mpaka sasa hivi hawajaanza kutumikia Coastal Union.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi hii wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ruvu Shooting utakaochezwa kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani, Mgunda amesema kikosi chake kipo tayari kwa mechi hiyo.
Tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kwenda kucheza na Ruvu Shooting kwao. Najua tunacheza ugenini, tunacheza na timu ambayo haikupata matokeo mazuri katika kutoka kwake, toka nje ya kituo chake. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na yenye ushindani mkubwa, lakini mwisho wa yote tumejiandaa kwenda kuhakikisha kama tunapata matokeo yaliyo mazuri.
Coastal Union inaonekana kama imepungua kasi katika mechi zake za ligi, kwani ilianza kwa sare ikapata ushindi kisha sare tena mfululizo kabla ya kufungwa bao 1-0 na Yanga. Lakini kiungo wake mkongwe Athmani Idi amesema wapo vizuri.
Kwa matokeo ambayo tumeyapata, watu wasije wakaona si kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta watu washaanza au ilikuwa nguvu ya soda wakiwa kwao si nini hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nasema ni mpaka sasa tuko vizuri, hatujaharibu. Na nasema ligi ndo kwanza imeanza. Changamoto za katika ligi zipo, lakini mimi na imani kwa uongozi wetu jinsi walivyo pamoja, walimu pamoja na wachezaji, yani na tukimwomba Mungu inshallah, na imani tunaweza tukafanya makubwa huko mbeleni.
Coastal Union ni miongoni mwa timu zilizopanda Ligi Kuu msimu huu, ikiwa timu kongwe ambayo ina rekodi ya kupanda na kushuka katika ligi hiyo.
Asante sana Ahmed Abdalla kwa taarifa hiyo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo KMC ya Kinondoni imepata ushindi wa kwanza baada ya kuifunga Stand United kwa mabao 2-0. Kabla ya kuanza mchezo huo, timu zote zilisimama kwa sekunde 30 kuomboleza vifo vya watu zaidi ya 100 waliofariki katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere katika Ziwa Victoria. Katika mchezo huo mabao ya KMC yalifungwa na Abdalla Masudi dakika ya 9 akipokea pasi ya Sadala Lipangile. KMC ilipata bao la pili dakika 45, mfungaji akiwa ni Emmanuel Mvuyekure alipokea pasi ya Aaron Kalambo. KMC sasa imefikisha pointi 6 katika nafasi ya 11 baada ya kucheza michezo minne.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.